Serikali sasa kuamua kuzifungia Simba na Yanga kutumia uwanja wa Taifa, wewe kwako unafikiri hii ni sawa?
Mimi nadhani si sawa kwa sababu TFF na waamuzi wao ndio wenye makosa. TFF ina maana wanaamuzi wabovu, hawawapi kozi ambayo sheria zimebadilika za soka, ina maana hawashirikishi vilabu.
Lakini hata kama mwamuzi amekosea, ni sahihi kuvunja ama kung'oa viti?
Zile ni hasira kwa sababu watu wamekuja kuangalia mpira, hawajaja kuangalia, ina maana ni vurugu, umeelewa? Kwa hiyo ina maana inatakiwa kama ni hivyo, ina maana serikali basi ingechukua majukumu, ina maana ifungie mashabiki vilabu, ina maana vicheze kwenye uwanja.
Mimi katika maoni yangu mimi nasema serikali haiwatendei haki vilabu viwili.
Kwa namna gani?
Kwa namna moja kwamba serikali yenyewe au TFF imesababisha mambo haya yatokee. Nadhani hata Misri kulitokea vitu kama hivi mpaka watu wakauana. Hii ni mara ya pili refari anaboronga. Mara ya kwanza Yanga na Coast. Bwana yule refari yule akafungiwa mwaka mmoja. Mechi yake ya kwanza ni ya juzi Yanga na Simba.
Kwa hiyo wewe kwako unafikiri nani ambaye angetwishwa zigo ile ama adhabu ingemkuta?
Mimi naona TFF wangetusha mzigo huu.
Wewe kama mdau wa soka unafikiri hii iko sahihi na unaizungumziaje?
Hii kwa kweli haiko sahihi.
Kwa vipi?
Kwa sababu kwanza lazima kwanza uangalie kwanza, je, unaufunga kwa sababu gani?
Kwa sababu viti vimevunjwa, vurugu zimetokea.
Sawa, viti vimevunjwa, vimesababishwa na kitu gani mpaka viti kufikia hatua viti kuvunjwa? Zimekuja hasira kutokana na uchezeshaji mbovu, sawa, wa last man 1 na last man 2 pamoja na referee pia uchangia. Kwa sababu viti vimevunjwa uwanja wa Taifa, ndo ufungio uwanja wa Taifa. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa unafikiri labda serikali ingechukua adhabu gani?
Ingechukua adhabu hii kwamba wale ambao walifanya uharibifu ule, sawa, wangepigwa faini, sawa, mashabiki, sawa.
Mashabiki sasa.
Aidha wangesema bana, kutokana na idadi kubwa ambayo mashabiki wanaingia kwenye Simba na Yanga, sawa, wafanye labda nusu kwa nusu kama jinsi ilivyofanyika siku ile ya nani, kama jinsi ilivyofanyika siku ile kati ya Mazembe na nani na Young Africans. Kwamba bana wakifika mashabiki labda 40,000 uwanja unafungwa. Umeona? Kwa hiyo vurugu haiwezi ikatokea kama ile pale. Ile pale ni wingi wa mashabiki na kupandwa na jazba.
Uwanja umefungwa sasa. Simba na Yanga hazitoutumia tena uwanja wa Taifa kutokana na yale ambayo yametokea katika mchezo wao. Wewe unalizungumziaje hili?
Kwa jinsi serikali ilivyofanya, mimi naona imechukua hatua kubwa sana, kwa sababu tunaangalia huko Ulaya kwamba mtu au timu inapofanya makosa, tukikumbuka mwaka ya nyuma kidogo Misri, mashabiki walifanya vurugu na kusababisha mauaji, lakini serikali ilichochukua hatua ni kufungia mashabiki, timu icheza bila mashabiki. Kwa hatua ya serikali kuchukua hatua ya kuifungia Simba na Yanga kutumia uwanja wa Taifa ni hatua kubwa sana. Wangefanya kwamba wafungie Simba na Yanga kutokutumia mashabiki, yani kutokucheza na mashabiki.
Okay, mwamuzi aliyechezesha mchezo huo uwezo wake kama mshabiki
Na ndio kwa sababu uwezo wake kwa siku hiyo ilikuwa ni poor performance, lakini ni mwamuzi mzuri ambaye ana beji ya FIFA na ni mwamuzi mzuri pia, japo
ni tunasema mapungufu ya kibinadamu.
ni mapungufu ya kibinadamu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama goli la Amissi Tambwe, ukiangalia kwa replay ndio unaona kama kashika, lakini ukiangalia kwa macho mara moja, kwa sababu yeye angalii kwa replay kama tunavyoangalia sisi kwenye TV, umeona? Sisi tunaangalia kwa TV ndio maana kashika kashika, lakini anaangalia kwa mara moja tu.
Wewe unafikiri haya yamekuwa maamuzi sahihi kwa wakati sahihi ama unaona ni maamuzi ambayo yameminya upande mmoja?
Hapana, si wakati sahihi. Wameminya upande mmoja, kwa sababu uwanja wa Taifa ni uwanja wa Tanzania wote.
Kwa vipi?
Huwezi kusema kwamba ufungie uwanja wa Taifa kwa ajili ya timu za Yanga na Simba zisicheze. Na maana okay, tutacheza timu gani sasa pale zaidi ya Simba na Yanga? Tuangalie timu kama JKT Ruvu kucheza pale na Africa Lion. Ule uwanja utaingiza kiasi gani cha pesa?
Kwa hiyo wewe unaangalia maslahi.
Tunaangalia maslahi yao, ndio maana TFF walipiga faini Simba kwa sababu kuangalia maslahi yao ya viti.
Unafikiri sasa maamuzi gani ambayo yangechukuliwa pale?
Maamuzi ya kuchukulia ya kibinadamu, kwa sababu hata Simba Yanga alipocheza na Mazembe viti vilivunjwa, mageti yalivunjwa. Na hao watu walilipa, ndio mpira usiku zimeendelea. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema tuwafungie Yanga na Simba wacheze uwanja ule kwa sababu ya viti vimevunjwa, mageti yamevunjwa. Ule ni uwanja wa mpira, watu wacheze mpira.
Unazungumziaje uwezo wa Simba ambao ameonyesha kwenye mchezo huo?
Ni uwezo wa kawaida tu kama vile Simba na Yanga, uwezo wa kawaida, hakuna kilichozidi zaidi ya mpira.
Wako pungufu lakini wanapambana kiasi.
Kuwa pungufu sio tatizo. Kuwa pungufu sio tatizo. Kwa wachezaji 9 wacheza mpira kucheza kawa sawa tu. Ule ni mpira, sio kama mchezo unacheza ndani ya ndani, ule mpira.
Okay, asante. Asante sana. Jina lako?
Naitwa Omar Shakue, mimi ni shabiki wa Yanga Afrika.
Baada ya serikali kufunga uwanja wa Taifa kwa matumizi ya Simba na Yanga, wewe kama mdau wa soka hili unalizungumziaje?
Kwa kweli, kwanza serikali haijafanya sahihi sana kufungia ule uwanja, kwa sababu kwanza ni kosti wao, halafu ni kwamba timu kama Simba na Yanga ni kwamba timu ambayo zinaingiza mapato pale taifa. Timu kama JKT Ruvu, kama Mwadui, hata kama nitakuja hata mimi sitaenda. Kwa sababu sio kama timu ambayo.
Lakini sasa mashabiki wanashindwa kuwa na nidhamu. Kuna kingine cha zaidi ya kuwafungia kutotumia ule uwanja?
Sawa, ni jukumu lao kuweka ulinzi kama serikali. Serikali inabidi ingeweka ulinzi wa kutosha, singetokea maafa kama yale na kusingepatikana fujo kama ile pale. Ni kwamba jukumu lao serikali kuweka ulinzi, ni kwamba yani serikali kama kuweka ulinzi.